Wewe watawala, tunakuabudu,
Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu,
tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuinua, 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 tunakuabudu, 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 tunakuheshimu, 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 tunakuheshimu.
tunakuinua, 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 tunakuabudu, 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 tunakuabudu. Mungu Baba, tunakushukuru, tunakuheshimu Baba, tunasema wastahili. Asubuhi ya leo Bwana, nena nasi, tenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Wote watakaoungana pamoja nasi, Bwana hudumia kila mmoja, jina lako litukuke. Pokea sifa ukiwa kwa kiti cha enzi. Hakuna mwingine kama wewe. Ninakubariki, wewe ni Mungu milele yote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi ningependa kunena nawe katika jina la Yesu Kristo, na ninajua tutabarikiwa. Naomba tusome katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 3, kitabu cha Ufunuo sura ya 3, na Mungu atatubariki. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3, na Mungu atatubariki. Nitaanzia mstari wa kwanza. Leo ninanena juu ya quickening, juu ya quickening, juu ya quickening again, ama kuuisha tena, ama kutia uhai tena. Revelation chapter 3 and verse 1. And unto the church, and to the angel of the church in Sardis, write, these things says he that hath the seven spirits of God and the seven stars. I know thy works, that thou hast a name, that thou livest and art dead. Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die. For I have not found thy works perfect before God. Remember therefore how thou hast received and heard, and hold fast and repent. If therefore thou shalt not watch, I will come on thee as a thief. Thou shalt not know what hour I will come upon thee. Thou hast a few names even in Sardis, which have not defiled their garments, and they shall walk with me in white, for they are worthy. He that overcometh, the same shall be clothed in white raiment, and I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. He that hath an ear, let him hear what the Spirit is saith, what the Spirit saith unto the churches.
Hii ndiyo neno niliyo nayo asubuhi ya leo, na nataka ninene kwa Kiswahili: kuuisha, kurejesha tena kwa uhai, kurudisha tena kwa uzima. Na ukinipata vizuri, karibisha mwenzako, tuma kwa grupu ingine ili watu wabarikiwe. Usibarikiwe peke yake, maana leo kuna nguvu zinazoleta uhai tena, zinazofufua tena, na nitanena mambo yasiyotokana na mwanadamu, yanayotokana na Mungu aliye hai, ya kwamba uwezo utapatikana wa kuuisha. Hii ni kanisa moja katika kitabu cha Ufunuo, kati ya makanisa yale ambayo Yesu alinena nayo. Kama wewe ni msomi wa Biblia, maandiko inaongea juu ya makanisa 7, na huu ni mfano wa makanisa yaliyo duniani. Huu ni mfano wa makanisa vile yanavyoendelea duniani. Kila mfano wa kanisa uko hapa, pia uko katika juu ya nchi. Sasa ninaona kanisa lile liko leo ni karibu lifanane na kanisa la Sarde ama Sardis, ambayo inaambiwa iko na jina ya kwamba iko hai lakini imekufa. Kwa nini ninashawishiwa kusema hivyo? Kwa sababu matendo yaliyoshuhudiwa na baba zetu bado hayajafikia kiwango katika mwaka huu wa 20, katika mwaka huu wa 2020, katika miaka kadhaa ambayo imepita, uwezo wa kikanisa umeenda ukididimia. Wengi waliojulikana wakapatikana walikuwa na kasoro, na kila mmoja akaanza kuogopa kanisa na kanisa likapoteza uwezo wake. Kwa hivyo ni kanisa ambayo inaonekana iko na uhai, lakini ukweli ni kwamba kuna vitu ambazo zimeisha na zingine zinabakia kukufa. Hivyo ndio maandiko yamesema. Lakini nataka kunena nawe kutoka kitabu cha Warumi sura ya 4, na tutasomewa mstari wa 17 kwa Kiswahili, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Warumi sura ya 4 mstari wa 17, tafadhali tusomee.
Kama ilivyoandikwa, nimekufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi. Yeye ni baba yetu mbele za Mungu ambaye alimwamini, Mungu awapaye ahadi waliokufa na kuvitaja vile vitu ambavyo haviko kana kwamba vimekwisha kuwako.
Aha, rudia tena.
Kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
nimekufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi.
nimekufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi.
Yeye ni baba yetu mbele za Mungu ambaye alimwamini,
Yeye ni baba yetu mbele za Mungu aliyemwamini.
Mungu awapaye ahadi waliokufa na kuvitaja vile vitu ambavyo haviko kana.
Si Mungu awapaye ahadi, Mungu anayewapa uhai. Soma vizuri.
Mungu awapaye ahadi
Mungu awapaye ahadi waliokufa.
waliokufa na kuvitaja vile vitu ambavyo.
Wacha nisome Kiingereza. As it is written, I have made thee a father of many nations, before him whom he believed, even God, who quickeneth the dead and calleth those things which be not as though they were. Huyu ni Mungu anayeita vitu ambavyo havipo, ambavyo havionekani. Anaziita ni kama zilikuweko, anaziita ni kama ziko pale kando. Na Mungu anapoanza kuuisha, anaongea na vitu ni kama zipo. Na asubuhi ya leo nitaongea na vitu ambazo zimekwisha katika kanisa ili zirudi tena. Ninaongea na vipawa ambavyo Mungu aliweka ndani yako.
na zikaacha kufanya kazi. Ninaongea na huduma iliyokuwa ndani yako na ikaacha kufanya kazi. Ninaongea na talanta iliyokuwa ndani, uwezo wa ufunuo, uwezo wa kuelewa neno, uwezo wa kufanya kazi ya Mungu uliodidimia, ninauita tena utokee katika jina la Yesu Kristo na iwe hai. Wakati Yesu alikuja kwa Lazaro na akapata ako na siku 4 na ananuka, maandiko inasema alipoitana, aliitana ni kama anaita mtu ako upande mwingine wa nyumba, aliita mtu ni kama mtu yuko hai, na aliyekuwa amekufa akafufuka na akawa hai. Hivyo ndivyo itakavyokuwa tena, ya kwamba vitu hata zingine unazotarajia na hauzioni sasa, Mungu ataziita na zitakuwa hai na zitatokea kuwa hai na zitafanya kazi tena, maana kuna matumaini kwa chochote kilichokatwa. Wapendwa, Warumi sura ya 8 mstari wa 11 inasema hivi, Romans chapter 8 and verse 11. Maandiko inasema hivi, but if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by the spirit that dwelleth in you. Sasa hapa maandiko inasema kama Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anaishi, anadumu, anakaa ndani yenu, atauisha miili yenu. Hii inamaanisha saa hii ninaponena, hata kama kansa inakuadhiri, Mungu ako na uwezo kupitia Roho wake na kwa tamko la mtumishi wake ako na uwezo wa kurejesha tena kile kilichokuwa kimekufa na kiwe hai. Tusomewe Isaya 44 na pale mstari wa 26. Isaya 44 mstari wa 26. Isaya 44 and verse 26. Tusomewe na Mungu atatubariki kwa sauti kubwa.
Ayathibitishaye maneno ya watumishi wake
Ayathibitishaye maneno ya watumishi wake
na kutimiza
na kutimiza
utabiri wa wajumbe wake.
utabiri wa wajumbe wake.
Yeye aiambiaye Yerusalemu itakaliwa na watu,
Yeye anayeiambia Yerusalemu itakaliwa na watu,
miji ya Yuda kuwa itajengwa,
miji ya Yuda kuwa itajengwa,
na kuhusu magofu yake,
na kuhusu magofu yake.
mimi nitayatengeneza.
Asanti. Mungu wetu ako na ushuhuda ya kwamba anathibitisha maneno ya watumishi wake. Maandiko inasema katika Ayubu sura ya 22 mstari wa 28, utakusudia jambo na litatendeka, utatamka neno na litatendeka, utaamuru neno na litatendeka. Sijui kama unanisikiliza. Naongea juu ya kuuisha, naongea juu ya kurejesha kwa uzima tena, kurejesha kwa uhai, kurejesha kwa maisha. Naongea juu ya kuinua tena kile ambacho kilionekana kama kimekwisha. Nataka unisikilize vizuri, mtumishi wa Mungu naye nisikiliza, na nikuletee neno ambayo itakuletea matumaini kuliko siku ingine yote ya maisha yako. Kanisa la Kristo ijapokuwa limedidimia, litakuwa hai tena, litakuwa na uzima tena, litatokea likiwa na uzito tena, litatokea likiwa na mamlaka tena. Kile ambacho kilikuwa kimeisha, kile ambacho kilikuwa kimekufa kitafufuka tena. Nataka tusome maandiko mistari kama miwili katika Yohana Mtakatifu sura ya 3 na ya 6, na tutaanzia sura ya 6 mstari wa 63. John chapter 6 and verse 63. John chapter 6 and verse 63.
Oh my God, John chapter 6 and verse 63. Maandiko inasema hivi, tusomewe kwa Kiswahili.
Roho ndiye aitiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyomwambia ni roho tena ni uzima.
Maneno haya niliyowaambia ni uhai, ni roho, tena ni uzima.
Lakini baadhi yenu hamuamini.
Lakini baadhi yenu hamwamini.
Kwa maana Yesu alifahamu tangu mwanzo
Kwa maana Yesu alifahamu tangu mwanzo.
wale ambao hawangemwamini miongoni mwao na yule ambaye angemsaliti.
Rudia hapo tena.
Lakini baadhi yenu hamwamini.
Nataka urudie hapo juu kidogo.
Roho ndiye aitiaye uzima,
Roho ndiye atiaye uzima,
mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu.
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Yesu mwenyewe anasema maneno anayonena ni uhai, ni roho, yana uwezo wa kubadilisha, yana ujuzi, yana hukumu, yana mamlaka, yana utawala wa kubadilisha chochote ambacho kilikuwa kimekufa na kiwe hai. Yohana 3 mstari wa 34, maandiko yanasema hivi. John chapter 3 and verse 34 inasema, for whom God has sent speaketh the words of God, for God giveth not the Spirit by measure unto him. Na tukisoma Waibrania sura ya 4 pale mstari wa 12 utaona haya maneno. Maandiko yanasema yule ametumwa na Mungu unena maneno ya Mungu ama neno la Mungu, naye Mungu ampatie roho kwa kipimo. Kwa hivyo unapopewa roho unauisha mambo, unabadilisha mambo, unanena uhai, unaleta utofauti. Sura ya 4 Waibrania sura ya 4 mstari wa 12 tusomewe pale. Waibrania sura ya 4 mstari wa 12.
Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu,
Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu,
lina makali kuliko upanga uwao wote,
ina makali kuliko upanga wao wote
wenye makali kuwili.
wenye makali kuwili,
Tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho,
tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho,
viungo na mafuta yaliyo ndani yake.
viungo na mafuta yaliyo ndani yake,
Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya Mungu.
tena ni jepesi. Neno la Mungu liko na nguvu ya kuuisha, ya kuleta uhai. Hapa Kiingereza inasema, for the word of God is quick, sharp and powerful, and quick, powerful and sharper than any two-edged sword, to the piercing, to the dividing asunder of the bones and marrows. Nataka wale wanajua sayansi waelewe vizuri, chembe chembe za damu zinatengenezewa katika mafuta ya mifupa, bone marrow. Na hapo neno ina uwezo wa kuingia na kuamuru chochote kinachohitajika. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13, maandiko inasema hivi. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13, we have the same spirit of faith, according as it is written, I believed and therefore have I spoken. We also believe and therefore speak. Maandiko inasema tuna roho yule yule. Kiswahili tuna roho yule yule. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Yes,
Imeandikwa, imeandikwa, niliamini kwa hiyo nimesema.
imeandikwa.
Kwa roho yule yule wa imani pia tuliamini na hivyo tukasema.
Kwa roho yule yule wa imani. Hii ina maana gani? Wewe unayeamini, wewe uliyeokoka, umepewa roho yule yule.
Haujapewa mapacha wa roho yule, haujapewa roho mwingine. Roho Mtakatifu aliyekuwa na Paulo umepewa, unayeamini. Roho aliyekuwa na Petero, aliyekuwa na Yesu umepewa, na umepewa uwezo ule, lakini kupitia kuamini na kutamka. Maandiko inasema Wakorintho wa pili sura ya 3 na pale mstari wa 6, who also hath made us able ministers of the New Testament, not of the letter, but of the Spirit. For the letter killeth, but the Spirit giveth life. Mpendwa, sikiliza sasa. Roho huisha, roho hupeana uzima. Nataka turudi katika Luka sura ya 20 na pale mstari wa 38 kwa haraka tafadhali. Ndio Luka sura ya 20 na Luka sura ya 20 mstari wa 38, soma.
Yeye Mungu si Mungu wa wafu bali wa walio hai.
Ongeza ujasiri.
Yeye Mungu
Yeye Mungu
si Mungu wa wafu bali wa walio hai,
sio Mungu wa wafu bali wa walio hai,
kwa kuwa kwake wote ni hai.
kwa kuwa kwake wote ni hai. Hapa tungesoma maandiko inasema anajitambulisha na baba zetu wa imani Abraham, Isaka na Yakobo ama Israeli, kwa sababu yeye ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa, ni Mungu wa walio hai. Mimi na wewe tuko hai. Mimi na wewe tunaona wema wa Mungu. Mimi na wewe tunaona nguvu za Mungu. Mimi na wewe tunaweza kuleta uhai kwa vitu zote ambazo zinapotea. Maandiko tumesoma katika Revelation chapter 3 ya kwamba tubu kabla vitu ambavyo vinataka kukufa vimekufa. Na maandiko inasema yule atakayeshinda nitamuisha, nitampea jina mpya ambayo hakuna mtu anayeelewa. Naongea juu ya quickening again, kuleta uzima tena, kurejesha uzima tena. Tofauti ya uhai ama kinyume cha uhai ni mauti ama kifo. Je, kifo kina ishara gani? Nyinyi nyote mnajua vizuri, kitu ambacho kimekufa hakifanyi kazi. Kitu ambacho kimekufa kinanuka. Kitu ambacho kimekufa hakina maendeleo, kinakataliwa, kinatupwa, kinaoza na mambo mengine. Lakini sikiliza sasa, kwanza tuongee kinacholeta uhai tena kwa kile kilikuwa kimekufa ni nini? Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu liko na nguvu za kuleta uhai tena. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni sheria za Mungu. Sheria za Mungu. Laiti tusome Zaburi 119, Zaburi 119, pale tusome Zaburi 119 mstari wa 50 kwa haraka.
Faraja yangu katika mateso yangu ni hii, ahadi yako inahifadhi maisha yangu.
Soma tena.
Faraja yangu katika mateso yangu ni hii, ahadi yako inahifadhi maisha yangu.
Soma tena.
Faraja yangu katika mateso yangu ni hii, ahadi yako inahifadhi maisha yangu. Faraja yangu katika mateso yangu ni hii, ahadi yako inahifadhi maisha yangu.
Rudia tena.
Faraja yangu katika mateso yangu ni hii, ahadi yako inahifadhi maisha yangu.
Tena soma mstari wa 93.
Sitasahau mausia yako kamwe, kwa maana kwayo umehifadhi maisha yangu.
Uniokoe kwa maana mimi ni wako, kwa kuwa nimetafuta mausia yako. Waovu wanangojea kuniangamiza, bali mimi ninatafakari sheria zako. Katika ukamilifu wote ninaona mna kikomo, lakini amri zako hazina mpaka.
Soma mstari wa 149.
Usikie sauti yangu sawasawa na upendo wako.
Usikie sauti yangu sawasawa na upendo wako.
Ee Bwana, uyahifadhi maisha yangu sawasawa na sheria zako.
Ee Bwana, uyahifadhi maisha yangu sawasawa na sheria zako.
Wale wanaopanga mipango miovu wako karibu nami,
Wale wanaopanga mipango miovu wako karibu nami,
lakini wako mbali na sheria yako.
lakini wako mbali na sheria yako.
Ee Bwana, hata hivyo wewe ukaribu,
Ee Bwana, hata hivyo wewe ukaribu,
na amri zako zote ni za kweli.
na amri zako zote ni za kweli. Hapa wapendwa, tumesoma mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kwamba sheria zako. Jambo hiyo ni jambo la pili. Kwa hivyo neno la Mungu linaweza kuleta uhai. Jambo la pili, sheria za Mungu. Jambo la tatu, hukumu za Mungu zinaweza kuleta uhai tena. Na jambo la nne ni rehema zake ambazo zinafanya kazi. Na jambo la tano ni jina la Kristo. Jina la Yesu huleta uhai. Jina la Yesu huleta uzima. Tusomewa Yohana 5 mstari wa 21. John 5 and verse 21.
Hakika kama vile Baba awafufuavyo wafu na kuwapa uzima,
Kama vile Baba afufuavyo wafu na kuwapa uzima.
vivyo hivyo Mwana huwapa uzima wale anaopenda.
Yes, soma tena.
Hakika kama vile Baba awafufuavyo wafu na kuwapa uzima, vivyo hivyo Mwana huwapa uzima wale anaopenda.
Yes, rudia tena hapo.
Hakika kama vile Baba awafufuavyo wafu na kuwapa uzima,
Aha. Aha. Aha.
vivyo hivyo Mwana huwapa uzima wale anaopenda.
Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Yesu kupitia jina la Baba anafufua wafu. Jambo la sita ni ya kwamba Mwana anafufua wafu. Jambo la saba ni Roho, na tulisoma Warumi, hata tutasoma Wakorintho tena, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na pale mstari wa 45. 1 Corinthians chapter 15 verse 45.
Kwa hiyo imeandikwa, mtu wa kwanza Adamu alifanyika kiumbe hai,
Yes. Mtu wa kwanza Adamu alifanyika kiumbe hai.
Adamu wa mwisho yeye ni roho iletayo uzima.
Adamu wa mwisho yeye ni roho iletayo uzima. Adamu wa mwisho ni Kristo. Hiyo ni jambo la saba, ya kwamba roho, Kristo mwenyewe. Hata ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 3 na pale mstari wa 17 inasema, and the Lord is that spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Jambo la nane ni kumwamini Mungu. Ukimwamini Mungu utapata uzima tena. Naomba tusome Yohana 11 na pale mstari wa 44. Yohana 11 na pale mstari wa 44.
Yule aliyekuwa amekufa akatoka nje, mikono yake na miguu yake ikiwa imeviringishwa vitambaa vya kitani na leso.
Soma mstari wa 42.
Ninajua ya kuwa wewe hunisikia siku zote, lakini nimesema haya kwa ajili ya umati huu uliosimama hapa, ili wapate kuamini ya kuwa wewe umenituma.
Yes. Wacha nisome mstari wa 24. And Martha said unto him, I know he shall rise again in the resurrection at the last day. Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, Though he were dead, yet he shall live. Huyu ni Yesu anasema anayemwamini hata kama alikuwa amekufa ataishi tena. Jambo la tisa ni neema. Jambo la tisa inayofanya mtu auishwe ama kitu kiuishwe ni neema. Jambo la 10 ni tumaini. Kuna matumaini tena. Na tungesoma Warumi sura ya 4 utaona haya mambo. Warumi sura ya 4 mstari wa 17 na mstari wa 18, utaona haya maneno. Tusomee kwa Kiswahili Warumi sura ya 4 mstari wa 17 18.
Kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
nimekufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi.
nimekufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi.
Yeye ni baba yetu mbele za Mungu ambaye alimwamini.
Yeye ni baba yetu mbele za Mungu aliyemwamini.
Mungu awapaye ahadi waliokufa na kuvitaja vile vitu ambavyo viko kana kwamba vimekwisha kuwako.
Mstari wa 18,
Akitarajia yasiyoweza kutarajiwa.
akitarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Abrahamu akaamini atakuwa baba wa mataifa mengi,
Abraham akaamini atakuwa baba wa mataifa mengi
kama alivyoahidiwa kwamba uzao wako utakuwa mwingi mno.
kama alivyoahidiwa. Kwa hivyo inamaanisha ukiwa na tumaini kinyume na vile watu wanavyotumaini, unaweza kuwa na uhai tena. Narudi kwa maandiko katika Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 kufika wa 8. Maandiko yanaongea vizuri. Huyu ni Ayubu alipokuwa anaongea na rafiki zake, wanamuonyesha ya kwamba amefika mwisho, wanamuonyesha ya kwamba hana matumaini tena. Mungu amemchapa, Mungu amemsumbua, amemtesa, amempea mateso. Lakini Ayubu akasimama akawaambia, yule amezaliwa na mwanamke siku zake ni chache na zimejaa masumbufu. Pale akaendelea kusema kuna matumaini kwa mti ukikatwa utachipuka tena. Nina ujumbe huo pia ya kwamba wakati itashuka mti utachipuka tena na utaanza kuzaa. Haijalishi umekwama miaka ngapi. Nina ujumbe siku ya leo ya kwamba matumaini tuliyo nayo ndani ya Kristo aliye hai, utaanza kuishi tena, utaonekana ukitokea tena. Inawezekana walinyamazisha kitu kimoja, lakini utachipuka ukiwa na vitu kadhaa. Inaonekana wakati wa magonjwa watu wamekatika tumaini, hawana tumaini tena, lakini natangaza bado kuna tumaini. Maandiko inasema ukipata watu wameshushwa, tangaza kuna kuinuka tena. Nimekuja kutangaza mchana siku ya leo ya kwamba kuna kuinuka tena. Saa hizi unanisikiliza, kuna kuinuka tena. Hapo umeanguka chini, kuna kuinuka tena. Haijalishi ni nani aliyekuangusha, kuna yule anayekushika mkono na atakuinua tena. Maandiko inasema usifadhaike, usiongope, maana nitakushika na mkono wangu wa kuume wenye nguvu. Kuna Mungu aliye na uwezo wa kukutoa mautini na kukuingiza kwa uzima. Kuna Mungu aliye na uwezo wa kukutoa mahali unapoteseka na kuinuka tena. Hebu nikuambie kitu na tutasoma katika Luka. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka tafadhali. Luka, tufungue Luka na utaona pale. Tusomee Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 14.
Kisha akasogea mbele akaliguza lile jeneza, na wale waliokuwa wamelibeba wakasimama kimya.
Yes.
Akasema, kijana, nakuambia inuka.
Kijana nakuambia inuka.
Yule aliyekuwa amekufa akaketi akaanza kuongea,
Yule aliyekuwa amekufa akaketi na akaanza kuongea,
naye Yesu akamkabidhi kwa mama yake.
naye Yesu akamkabidhi kwa mama yake. Huyu Yesu kwa historia kuna ushuhuda yuko hai. Huyu Yesu kwa vitabu vitakatifu yuko hai. Huyu Yesu ana uwezo hata saa hii tunaponena.
Aliona mateso ya mwanamke ambaye ni mjane, mume wake amekufa, na huyu mwanamke kijana wa kipekee bas amekufa, hana tumaini tena. Akanguza jeneza, akanguza ile iliyokuwa imebeba aliyekuwa amekufa, na alipoinguza akanena na aliyekufa, akamwambia kijana amka, akamwambia mwanaume amka, na alipoamka akamkabidhi kwa mama yake. Mazishi yakafika mwisho, maana mwenye uzima ameingia, maana mwenye uhai amekuja. Ninaamini ya kwamba Yesu kama vile alipita njia ya Naini, leo anapita njia ya kwako, aseme utaishi tena. Tazama habari ya Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4, aliyekuwa ananuka, Yesu akamfufua, wakaachwa wakisema vile Yesu ametenda. Oh, Yesu akanguzwa, akanguzwa na huruma, akawa na compassion. Maandiko inasema John 11:35, and Jesus wept. Kila mtu anajua haya maandiko. Yesu akalia. Hapa nakuletea jambo la 11 inayosababisha watu wafufuke ama vitu vikuwe na kufufuka na uhai tena, inaitwa compassion. Number 12 inaitwa command. And number 13 inaitwa being watchful. Mtu muombaji anayetazama. Maandiko tulisoma katika Revelation inasema be watchful. Ukuwe muombaji, ukuwe mtu wa kutazamia, ukuwe mtu wa kuangalia mbele. Kwa hivyo ninapenda uelewe vizuri ya kwamba kufufuka ni process. Yesu mwenyewe hata Paulo akasema, isipokuwa mbegu ianguke chini, ikufe na ioze, haiwezi kuzaa tena. Kwa hivyo kuna wale wameoza, kuna wale wamekufa kwa dhambi wakiwa tayari kufufuka tena. Lakini sikiliza, vinavyoua kimoja ni dhambi, kinachoua kingine ni nia ya mwili, kinachoua kingine ni tamaa za mwili. Tukisomewa Wakolosai sura ya 2 pale mstari wa 13, kwa haraka naelekea kumaliza. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13.
Mlipokuwa wafu katika dhambi zenu na kutahiriwa,
Mlipokuwa wafu katika dhambi zenu na kutotahiriwa.
katika asili yenu ya dhambi, Mungu aliwafanya mwe hai pamoja na Kristo. Alitusamehe dhambi zetu zote, akiisha kuifuta ile hati yenye mashtaka yaliyokuwa yanatukabili pamoja na amri zake.
Ndio.
Aliiondoa isiwepo tena,
Aliondoa isiwepo tena,
akiigongomea kwenye msalaba wake.
Akiingongomea kwenye msalaba wake. Hapa maandiko inasema wakati tulikuwa wafu, wakati tulikuwa hatuna uhai, Yesu akatufufua, Yesu akatusamehe. Wakorintho wa pili sura ya 1 mstari wa 9 inasema hivi, but we had the sentence of death in ourselves, that we should not trust in ourselves, but in God which raiseth the dead. Hapa maandiko inasema tulikuwa tumeandikiwa, tulikuwa na hati, tulikuwa na maandiko yameandikwa tutakufa, lakini Yesu anayefufua akatuleta kwake. Nina habari njema, haijalishi ni wangapi wamesema utakufa, natangaza utaishi. Haitangazi ni nini kinachotaka kukumaliza, natangaza utaishi. Hautakufa, utaishi, utangaze wema wa Bwana, na watu wote wataona vile Mungu alivyo na wewe. Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 inasema hivi, Ephesians chapter 2 and verse 1. And you are the quickened, who were dead in trespasses and sins, wherein time past ye were according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience. Mstari wa 5, even when we were dead in sins, hath he quickened us together with Christ. By grace are ye saved. Kwa hivyo tumefufuliwa tena, tumetolewa hali yetu ya zamani, tumefanywa wapya, na kuna uwezo sasa tuanze kuwa kama Mungu wetu. Maandiko inasema waraka wa Yohana ya kwamba kama vile alivyo huko, nasi sisi ndivyo tulivyo hapa. Warumi sura ya 8 inasema hivi mstari wa 19. Romans chapter 8 and verse 19. The Bible says, for the earnest expectation of the creature waited for the manifestation of the sons of God. Kuna watu wanaoitwa wana wa Mungu ambao huongozwa na Roho wa Mungu. Dunia yote, viumbe vyote vinangojea ujumbe kama huu, ya kwamba wewe ukifufuka upeleke ujumbe kwa wengine, ya kwamba wewe ukifufuka usiishi kwa maisha ya ayo ayo ya zamani. Maana Mungu wetu sio Mungu wa waliokufa, ni Mungu wa walio hai. Na utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Nataka uangalie vizuri na uone maandiko, uone vile Elisha alivyotangaza mahali ambapo palikuwa pamekufa katika Wafalme wa Pili sura ya 2 pale mstari wa 19. Ona haya maneno, huyu nabii wa Mungu akinena na mahali palipokuwa sawa sawa na pamekufa. Yes, Wakorintho Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Yes.
Watu wa mji wakamwambia Elisha, tazama, Bwana wetu, mahali mji huu ulipojengwa ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake ni mabaya na nchi haizai.
Tazama Bwana wetu, Yes. Lakini maji yake ni mabaya na nchi haifanyi nini?
Haizai.
Rudi hapo tena.
Watu wa mji wakamwambia Elisha, tazama, Bwana wetu, mahali mji huu ulipojengwa ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake ni mabaya na nchi haizai.
Asante. Sasa sikiliza napoelekea mwisho, ya kwamba Mungu amenifunulia ya kwamba vitu vinavyokaa kama vilikufa vingine zamani, Bwana atauisha. Huduma zilizokufa Bwana atauisha. Vitu vilivyokwisha Bwana atarejesha tena. Vitu vilivyopotea Bwana atarejesha tena. Tumaini yako itarudi tena. Angalia Elisha alifufua mtoto aliyekuwa amekufa. Wakati wanajeshi mtu alikufa, walimtupa kwa pango palipokuwa na mifupa ya Elisha, na huyu mwanajeshi aliyekufa akafufuka. Huu ni uwezo wa ufufuo. Tuko majira yale ya kufufua tena. Angalia mtu kama Elija alifufua mtoto wa mjane, na mjane akajua Elija ni mtumishi wa Mungu. Kuna vitu vinaleta uhai na vinaleta tumaini na vinaleta imani kwa watu wa Mungu. Nataka kunena kiunabii, haitamaliza miaka 5 ya wale wanaonisikiliza, ya wale walio hai, kabla kumetokea mtu anayeambia maiti amka, na inaamka. Najua hivi karibuni utasikia kwa mitandao ya kwamba walienda mochwari, walienda kuchukua maiti, lakini maiti zote zikaamka. Maana kuna mmoja aliye na roho wa uisho, kuna mmoja aliye na mamlaka, na huyo ni wewe. Usijidharau kwa mahali ulipo, usijidharau, maana karama na mwito wa Mungu hazina majuto. Kuna kuinuka tena, kuna kufufuka tena, kuna uhai tena. Lazaro, ukisoma Yohana 11 mstari wa 39, haya ni maneno ya nguvu, haya ni maneno ya mamlaka. Na yule kijana tumesema, Abraham, Isaka, Yakobo ni watu walio hai, ijapokuwa wako kwa mwili, Lakini bado wako hai, bado kuna matumaini. Angalia Haruni, watu waliponungunika, Bwana akauisha mti, kijiti, vito vyao vingine havikutokea, havikuchipuka, lakini ya Haruni ikachipuka. Kama Mungu anaweza kuchipua mti, anaweza kuchipua mwanadamu. Kama Mungu anaweza kuamsha mti, anaweza kuinua mwanadamu. Wewe mama ambaye hujawahi zaa, ninakuamuru wakati kama huu mwaka kesho huwa ukinyonyesha mtoto ama watoto wako. Wewe biashara yako imeisha, ninaita mahali ilipo. Chochote kwako kimekauka, naleta uhai tena kupitia Roho wa uzima, kupitia Roho wa Mungu. Natangaza visivyokuwepo na viwe vinavyoleta baraka, na magonjwa yanayoleta kifo yafike mwisho. Nina habari njema na najua ya kwamba Mungu atakubariki. Unastahili kufanya nini? Lazima utembee, lazima wewe uliyelala uamke, maana mauti inafananishwa na vitu kama nne. Number 1, inafananishwa na kulala. Number 2, inafananishwa na kukauka. Number 3, inafananishwa na kupumzika. Number 4, inafananishwa na kutoweka. Mungu akurejeshe tena. Toka kwa mauti, amka kutoka kwa usingizi, usikae hapo palipo na harufu mbaya. Yesu bado anakupenda. Katika Ufunuo ikasema, I have a few names that have not defiled themselves. Bado kwa kanisa la Kristo kuna majina ya watu hawajajichafua. Bado kuna wale wanaotembea na Mungu. Bado kuna wale walio worthy, wanaofaa, na bado kuna wale majina yao hayatafutwa katika kitabu cha uzima. Mpendwa, anza kuita vitu ambavyo havipo kama vipo. Mungu akubariki, arejeshe tena vitu viwe hai. Sasa nataka kunena walio wagonjwa. Wewe uliye mgonjwa, roho wa uhai aingie ndani yako na upate afya. Wewe uliye na mtu mgonjwa, roho wa uhai arudi tena ndani ya huyo mtu na awe na afya. Wale mliotangaziwa dakika chache zimepita, mtu wenu ni kama amekufa, natangaza roho wa uhai arudi tena kuwa hai kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai awabariki na awawishe tena, awape uzima tena, awape maneno ya uzima, awape kuendelea tena. Namalizia kwa kusema hivi, na unisikilize vizuri, ya kwamba wakati tupo kuna mambo machache nimeona. Jambo la kwanza, nimeona kanisa ikija kufunguliwa, kanisa, manyumba ya kuabudu yakifunguliwa, lakini kabla yafunguliwe niliona kumetokea vurugu, riots, strikes, mapambano kati ya polisi na wananchi, watu wakiwa hawataki kukaa tena. Baadaye nikaona makanisa yamefunguliwa na yakaanza kufunguliwa region tofauti. Bado katika siku chache zijazo kuna kaunti ambazo zitawekewa itikadi kali, lakini baada ya wiki kama 3 Kenya yetu haitakuwa na shida tena. Kuna video nilikueleza ya kwamba hivi karibuni corona itakuwa kama ukimwi, itakuwa kama hepatitis, itakuwa kama magonjwa yenye virusi mengine. Watu wataishi wakiwa hawana hofu. Saa hii kile kinaitwa COVID-19, tukimaliza wiki ingine moja mtagundua imebadilika. Kwa video ya mwezi wa 4 nilisema ya kwamba ugonjwa huu utakuwa na mutation nyingi, lakini restraint 3 Ama strains tatu ndizo ambazo zitakuwa na shida. COVID-19 itakuwa na virus aina tatu itakayosumbua watu. Madawa yatapatikana, vaccine itatumika 2031, miaka 10 na miezi 9 ijayo. Andika mahali wewe unaandika. Kwa hiyo makanisa yatafunguliwa, lakini naomba muombe Mungu, maana niliona Mombasa kumetokea riot, niliona Kisumu na Nairobi, Garissa na Isiolo, Embu, Marsabit, hizi tauni kubwa zote niliona nyingi kumetokea vita, msukumano kati ya polisi na wananchi wakiwa hawataki kufuata. Hivi karibuni tutafunguliwa na kutakuwa na wema. Jambo la pili ambayo ni nzuri, mvua baada ya wiki moja itapungua, lakini mafuriko yataendelea na kutakuwa na wema na watu wataacha kufa kwa sababu ya mafuriko, na Mungu ataokoa taifa letu. Uchumi wetu bado utarudi, mambo yatakuwa mema. Mungu na atusaidie. Nataka tuombe kwa sababu ya haya mambo, ya kwamba ugonjwa unaotokana na maji, kama vile nikuambia mwezi wa 3 na hata mwaka jana, magonjwa ya maji yatakayokuwa kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8, uombe yasiwe na madhara makubwa, ili Mungu atusaidie. Bado kuna tumaini na Mungu atatenda. Na unapoomba, ombea Uganda. Niliona baada ya mwezi mmoja virusi vimeinuka tena nchi ya Uganda. Niliona ikiwa tarehe 6 mwezi wa 6 kukawa na ripoti ya virusi upya kule Uganda. Siongei vibaya, naomba tuombe. Wewe uliye Uganda unayesikia, omba. Mimi si nabii wa mambo mabaya, na kutakia mema. Omba. Tunapoomba Mungu huzuia maovu, na niko na uhakika tutabarikiwa. Mungu akutende mema, na Mungu alete kilichokuwa kimekufa akirudishe uhai tena. Sikiliza ninapomalizia. Miaka mingi kumekuwa na joto ya kisiasa. Mungu ametuliza joto la kisiasa Kenya. Joto la kisiasa litatulia. Hakutakuwa na mapigano ya kisiasa. Vurugu vitainuka 2003, maana kura zitasongeshwa, hazitafanywa 2022, tarehe zake itasongeshwa mbele mbele kiasi, haitafanyika ile tarehe iliyokuwa imeandikwa. Mungu akubariki na tuombe. Mungu Baba, kwa jina la Yesu, naomba ulete uhai tena kwa msikilizaji wangu. Naomba ubariki anayenisikiliza. Naomba Bwana ulete uhai tena, bariki maisha yao. Asante kwa wote ambao wamenisikiliza. Bwana, rejesha kilichopotea kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uponyaji kwa walio na korona, walio na magonjwa tofauti. Bwana wabariki tunaposhiriki pamoja. Asante kwa kunena ya kwamba kanisa itarudi katika siku zijazo kama 20 ama 21, kati ya siku 15 na siku 21 kanisa itarudi na itafunguliwa tena. Asante kwa kuponya Kenya kutokana na majanga, hatari na mashida. Bwana, inua watu wanaoomba na bariki kanisa lako. Bariki yeyote amenisikiliza, maisha yake yabadilike. Asante kwa wakati huu. Ninakubariki Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Nisikilize. Sasa ninapomalizia, kuna watumishi wa Mungu waliofanya kazi kikamilifu. Bwana awabariki, maana walitengeneza njia. Lakini tumeletwa kiwango kimoja zote. Kwa sababu gani? Kuna mtu atainuka tena. Nimeombea biashara yako, nimeombea maisha yako, nimeombea kazi yako, na Mungu akubariki unapoinuka tena. Wale ambao mko na imani, Mungu amewaita, kaa tayari. Katika mwezi mmoja unusu, wale tulio na upako wa kuleta revival, Bwana ataturejesha kwa njia yake Na atufungulie njia kubwa. God bless you. You are blessed. God will use you mightily. Amen.